Na wasalimu wa Kenya wote popote walipo wanapotutazama moja kwa moja kutoka hapa Jesus Winner Ministry Meru, tukiwa live kipindi cha Ishara za Neno. Neno ni kitabu cha Mathayo mlango wa 27. Nitaanzia kifungu cha 62 kisha nitaweza kuruka mpaka kifungu cha 28 kuendelea chini. Mtazamaji wetu mpendwa, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ni Jesus Winner Ministry Meru. Jina yangu ni Reverend Nathan Kirimi wa kipindi cha Ishara za Neno. Karibu sana kwenye neno la Mungu likakuinua na likakubariki. Pia tuko hapa kila siku ya Jumapili. Karibu tutembelee. Tuna ibada pia za katikati ya juma, ili ni kanisa la kiroho. Hapa Mungu anafanya kazi ya operation, uponyaji na baraka.
Katikati ya juma ambayo ni siku ya Jumanne na Jumatano, kuanzia saa 12:30 ya asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Na pia siku ya Alhamisi saa 8 kamili ni ibada pia ya maombi mpaka saa 10:30. Karibu kati ya moja yapo na utabarikiwa. Neno ni kitabu cha Mathayo 27 kifungu cha 62 au kimombo 62 down there, then tutaruka chapter number 28 verses number 1 down there. Kesho yake, yani siku iliyofuata ile ya maandalio, makuhani wakuu na Mafarisayo walimwendea Pilato wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu alisema kabla ya kufa eti baada ya siku tatu nitafufuka. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasije wakamuiba na kuambia watu kwamba amefufuka. Uongo huu wa mwisho utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali. Pilato akawaambia, haya, mnao walinzi, nendeni mkalinde kadri mjuavyo. Basi wakaenda wakalilinda kaburi, wakatia muhuri juu ya lile jiwe na kuacha hapo askari walinzi. 28 verses 1. Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko, siku ile ya Jumapili, Maria Magdalena na Maria yule mwingine walikwenda kuitazama lile kaburi. Ghafla kukatokea mtetemeko mkubwa wa ardhi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Alionekana kana umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, nyinyi msiogope, najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mkaone mahali alipokuwa amelala. Basi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka wafu, na sasa anawatangulieni kule Galilaya, huko mtamuona. Haya, mimi nimekwisha waambieni. Wakiwa wenye hofu na furaha kubwa, hao wanawake walitoka upesi kaburini, wakakimbia kwenda kuambia wanafunzi wake. Mara Yesu akakutana nao akasema, salamu. Hao wanawake wakamwendea, wakapiga magoti mbele yake, wakashika miguu yake. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zenu waende Galilaya, na huko wataniona. Ujumbe wa leo, yuko hai.
Yes.
Yuko hai.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba
Ndio.
shabaha ya Yesu kuja duniani na malengo yake yalikuwa ni kusudi atulipie dhamana ya kupata wokovu.
Yes. Ndio. Yes.
Wokovu jamani haungepatikana kwa mapesa na mali.
Ndio. Yes.
Wokovu haungepatikana kwa filosofia za elimu na teknolojia za anga.
Ndio. Yes. Ndio.
Wokovu haungepatikana kwa wingi wa mashamba na mali.
Yes. Ndio.
Haingewezekana kununuliwa na dhahabu wala fedha.
Yes. Ndio.
Hii ndio sababu Paulo anasema wokovu wetu haujanunuliwa na dhahabu wala fedha.
Yes. Ndio. Yes.
Imetokana na dhamana ya damu ya Yesu Kristo na moyo wa kumwamini Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema Yesu Kristo alipozaliwa, hiyo ndio ilikuwa sababu.
Yes. Ndio.
Alilelewa kama vile watoto wengine.
Yes.
Alikuwa vile watoto wengine wanakuwa.
Ndio.
Alikuwa na hatua na hatua kama ya binadamu.
Yes.
Lakini ndani yake kulikuwa na hongo na kulikuwa na utukufu wa mbinguni.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema alipofikisha umri wa zaidi ya miaka 30, maandiko inasema akaanzia injili.
Ndio. Yes. Ndio.
Alipoanzia injili ya Bwana, maandiko inasema alianzia injili hadharani.
Yes. Ndio.
Alianzia kutangaza injili hadharani.
Yes.
Watu wengi walimwamini Bwana.
Ndio.
Wengine walisema amepagawa na mapepo.
Yes.
Wengine wakasema kichwa chake hakiko sawa.
Ndio.
Lakini hayo yote hayakumzuia Bwana.
Yes.
Haijalishi maneno walionena, hayakumzuilia Bwana kuhubiri injili.
Ndio. Yes.
Ninatangaza kanisa la Bwana, ninatangaza juu ya mteule leo.
Ndio. Yes.
Haijalishi maneno ya maadui hayatazuia kufanya mapenzi.
Ndio.
Ya Bwana.
Yes.
Haijalishi yale maadui wataongea, haijalishi yale watakulimbikizia, haijalishi yale watakuwekelea, wewe songa mbele na injili. Wakisema kwamba hufanyi vyema, wewe songa mbele na injili. Wakisema wewe hujasoma, usijali vile watakavyosema, wewe songa mbele na injili. Wakisema wewe ni maskini, wewe songa mbele na injili. Biblia inasema ya kwamba pamoja na maneno ya Wayahudi, pamoja na maneno ya Masadukayo, pamoja na maneno ya Mafarisayo, Bwana wetu Yesu aliendelea. Bwana Yesu wetu aliendelea. Na Biblia inaniambia wapendwa, akaendelea kueneza habari ya Mungu. Watu wakaanza kupokea injili. Ikafika wakati na ikawadia, ule muda ulitengwa lipe bei, ili nasi tukaupata wokovu. Biblia inaniambia wapendwa, Yesu Kristo alianzia kutabiri yale masiku yalipokaribia, aliambia mitume haina budi ila mwana wa mtu akamatwe, na atakamatwa na wahubiri, atakamatwa na watu wenye haki, atakamatwa na watu waliokoka. Bible inasema watu waovu hao ndio watamutia mikononi na baadaye watamutesa. Hayo ni Yesu anaachilia, anasema baadaye watamtesa, watamutendea vile watakavyo, watamdhulumu kwa mapenzi yao, watamutemea mate na kumjeruhi, baadaye watamuangika msalabani, watamuua, watamumalizia, watafikiria kuwa yuko peke yake, kumbe Baba ako pamoja naye. Yesu Kristo akaendelea kusema baada ya siku tatu akiwa mule kaburini, akawaambia nitafufuka. Mitume wakashangaa, watu wakaanza kusikia Yesu akisema nitauawa, nitauawa kwa ajili ya wokovu, nitachinjwa kwa ajili ya wokovu, na nitawekwa mule kaburini. Lakini baada ya siku tatu akawaambia nikiwa kaburini nitakaa siku ya kwanza, nitakaa siku ya pili, lakini siku ya tatu kaburi halitanizuilia, lakini siku ya tatu mapepo yatanizuilia, lakini siku ya tatu laana itanizuilia, lakini siku ya tatu kifo kitanizuilia, lakini siku ya kwanza kifo kitakuwa kinaongea, ikiingia siku ya pili bado kifo kitaongea, lakini tukiingia ya tatu mbingu itaanzia kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninainua Jehova, ninasema siku ya leo mtu anaweza jiringa, ajiringe siku ya kwanza, anaweza jiringa ya pili, lakini ukiingia ya tatu Jehova anaonekana. Mapepo yanaweza jinua, yajinue siku ya kwanza, yajinue siku ya pili, lakini siku ya tatu Jehova anajiinua. Maadui wanaweza jivuna, wajivune siku ya kwanza, wajivune ya pili, lakini siku ya tatu Jehova anajionyeshana. The Bible tells me ya kwamba alipouawa, Biblia inaniambia alijiwa na askari, askari wa Kiroma, askari wa Kirumi, walikuwa na mapanga, walikuwa wamebeba marungo, wakamkaribia Yesu karibu na mlima Bethfage, karibu na mlima wa Bethfage kuelekea Yerusalemu, wakamokota Yesu alipokuwa ameshuka kutoka maombi ya mlimani, alipo step down, ndipo walikutana nao wakakamata Yesu. Biblia inaniambia walipomkaribia Yesu, waliambia Yesu, Yesu akawauliza ni nani mnatafuta? Wakamwambia ni Yesu. Yesu akawaambia ni mimi. Wote wakaenda chini. Yesu akawaamusha tena, wakaweka Yesu mingo, wakamuweka pingo. Pita akatoa upanga, akasafisha moja sikio. Yesu akamwambia hapana, wacha wajifanye wananiua, wacha niwaipishe, hata kama wananiua aibu itarudi kwao. Ninasema Wakristo, yeyote atakupiga aibu itarudi kwake, yeyote atakudhulumu aibu itarudi kwake, yeyote atakuchekelea aibu itarudi kwake. Ni kwa sababu tuko na yule shujaa, tuna shujaa wa msalaba, Tuna shujaa wa mbinguni. Tuna shujaa wa ufalme. Tuna shujaa wa neema. Haleluya. Biblia inasema, Biblia inasema wakakamata Yesu, wakaenda naye, wakampelekea Pilato. Pilato akamwangalia, Pilato akaondoa yeye, akamwambia aende kwa Herode. Alipopelekwa kwa Herode, Herode akamkagua, akasema moto huyo ni wa mkoa wa Judea, na mkoa wa Judea ulisimamiwa na Pilato. Akarudishwa tena kwa Pilato. Biblia inaniambia Pilato alipomwangalia akauliza, ni kwa nini mnarudisha moto huyo hapa? Yesu Biblia inasema Wayahudi wakamwambia, tunataka uawe, tunataka awekwe chini, tunataka angamizwe. Pilato akawauliza, ametenda dhambi nini? Sijaona makosa yake, sijaona hatia yake. Pilato akawaambia, huyo mtu ana hatia, huyo mtu hayaiba, huyo mtu hayaua, huyo mtu hayadanganya, huyo mtu anaponya, huyo mtu anafufua, huyo mtu anakomboa, huyo mtu anabariki. Yako wapi makosa yake? Yako wapi makosa yake? Wakapiga kelele, wakamwambia sulubisha, wakazidisha maneno. Pilato akaitisha maji, akasema leteni maji, akanawa mikono, akawaambia leo mimi damu yake mimi sitaulizwa. Wakaambia Pilato, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ninainua Yesu, damu yake leo iko juu yetu na watoto wetu. Damu ya Bwana Yesu iko juu ya mioyo yetu. Damu ya Bwana Yesu iko kwa nyumba zetu. Damu ya Bwana Yesu iko kwa ndoa zetu. Damu ya Bwana Yesu iko kwa kanisa letu. Damu ya Bwana Yesu iko kwa nchi yetu. Damu ya Bwana Yesu iko kwa nafsi zetu.
Hallelujah. Jesus.
Bible inaniambia
Yes.
wakamwambia hiyo damu, tumekubali tuhesabiwe.
Ndio. Yes.
Nashukuru hapo hawakukosea, hata sisi tumekubali damu ya Yesu tuhesabiwe hiyo damu.
Ndio. Yes.
Ni damu inaweza okoa, ni damu ikikuangukia haubaki vile tena.
Yes.
Ni damu ikiangukia mwizi hawezi kurudi kuiba tena.
Yes. Yes.
Ni damu ikiangukia mlevi hawezi kulewa tena.
Yes.
Ni damu ikiangukia kahaba arudi kwa street tena. Lazima aingie kanisani aseme Yesu ni Bwana. Ikiangukia mlevi, mlevi unafika mwisho, anaingia kanisani, anabeba Biblia, anasema Yesu ni Bwana. Ikiangukia mtu wa umbea, ikiangukia mama wa umbea, umbea inafika mwisho, anaanza kuimbia Yesu. Ninasema damu ya Yesu iwe juu yetu leo, na nena damu ya Yesu iwe juu ya watoto wetu leo. Nasema damu ya Yesu iwe kwa nyumba ya Bwana.
Yes. Hallelujah.
Glory to God.
Amen. Amen. Amen.
Wakamwache Barana. Pilato akaosha mikono.
Ndio.
Baadaye akawauliza, sasa leo ni lazima mtu mmoja aachiliwe arudi kuwa raia wa kawaida.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na ikawa wale wamewekwa mbele ili kusudi wakaachiliwe ni Yesu aitwaye Kristo na Baraba ambaye alikuwa mwizi, Baraba aliyesumbua watu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakawauliza, niachilie nani kwenu?
Ndio.
Wakamwambia, bila shaka achilia Baraba.
Yes. Ndio.
Akawauliza, na Kristo aitwaye Yesu nifanye nini naye?
Ndio.
Wakainua matawi wote, wakasema sulubisha yeye.
Yes. Ndio.
Sijui kama kuna ishara uko naye. Waliinua wakasema suluhisha, wakasema sulubisha yeye. Lakini pale pale mbingu inasema sulubisha ni yeye. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu turudisha yeye wai. Rabanga dabakatola. Maandiko yananiambia wakaachililiwa Yesu, lakini Dakika moja wakamvuruta nje.
Ndio. Yes.
Safari ikaanzia.
Ndio.
Akawekwa mbele pale.
Yes.
Akachapa viboko 40.
Ndio.
Hiyo ndio inasimamia uponyaji.
Yes.
Kama dada wewe ni mgonjwa, anzia kupona dakika hii.
Yes. Amen.
Maana uponyaji umeachiliwa.
Yes.
Kama wewe ndugu ni mgonjwa, anzia kupona pote ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Kama nyumba yako ina ugonjwa, inaanzia kupona sasa.
Ndio.
Nguvu za Bwana zinatembea. Nguvu za Bwana zinatembea.
Yes, Lord.
Zinatenda ishara na miujiza kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes, Lord.
Akachapa viboko 40.
Yes.
Maandiko inasema pale, vazi lake likaondolewa, likawekwa chini.
Ndio. Yes.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Vazi lake likavuliwa.
Yes.
Vile viboko ni vya uponyaji.
Ndio.
Kutolewa vazi lake ili tuvalishwe wokovu.
Yes. Ndio.
Alivuliwa vazi lake ili leo tuvalishwe wokovu.
Yes. Ndio.
Pokea wokovu wa Bwana. Pokea wokovu wa Bwana. Uvae wokovu ikiwa nguo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu hayaokoka ako uchi. Yule analewa pombe ako uchi.
Yes.
Yule anagombanisha ako uchi.
Yes.
Yule hayapata wokovu ako uchi.
Ndio.
Baadaye Biblia inaniambia akapatiwa msalaba.
Yes. Yes.
Tayari nguo imevuliwa.
Ndio.
Akaambiwa chukua msalaba.
Yes.
Akaanzia kubeba.
Ndio.
Hiyo ndio step ya kwanza.
Yes.
Baada ya kuvalishwa wokovu, mizigo yote uliyobeba, mizigo ya tamaa na dhambi, Yesu Kristo anachukua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mizigo ya kiburi na anasa,
Yes.
Yesu Kristo anaichukua. Akabeba mizigo, mizigo yote akabeba.
Yes.
Ninatangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, mizigo ya mtu inabebwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Ile mizigo umeishi naye, kwa jina la Yesu inabebwa.
Yes. Yes.
Mizigo ya magonjwa yote kwa jina la Yesu inabebwa.
Ndio. Yes.
Mizigo ya tamaa ya dhambi kwa jina la Yesu inabebwa.
Ndio. Yes.
Mizigo ya dhiki na kilio kwa jina la Yesu inabebwa.
Ndio. Yes.
Mizigo ya laana ya kwenu kwa jina la Yesu inabebwa.
Ndio. Yes.
Na ibebwe iweke chini.
Ndio.
Anabeba, anaenda naye.
Yes.
Kuna mahali anaitundikia.
Yes.
Kuna mahali alienda naye.
Ndio.
Ile mizigo ya maisha yako, kuna mahali alienda naye.
Yes. Ndio.
Alienda naye mlimani, mahali kunaitwa Golgotha, kwa neno lingine fumbo la kichwa.
Yes. Ndio. Yes.
Biblia inaniambia hapo ndipo alitundikwa, akatundikia mizigo, akaweka misumari, akaiweka mtini, akaiweka msalabani, ukaondolewa laana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema siku ya leo, kuna mikosi ambaye imeishi kukuandama, lakini siku ya leo hiyo mikosi yote inawekwa msalabani.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hizo laana zote zinawekwa msalabani.
Yes. Ndio.
Hiyo mapepo yote yanawekwa msalabani, yanadungiwa msalabani.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya. Hey. Glory to God.
Amen.
Kufufuka kwa Yesu hakukutuletea wokovu.
Yes.
Kabla siku alikuwa amemaliza kazi ya wokovu.
Ndio.
Kufufuka ilikuwa ni kazi ya maisha ya pili.
Yes.
Usiseme alipofufuka niliokoka. No. Hiyo ni kuunganisha vitu viwili ambavyo havipaswi kuambatanishwa.
Ndio.
Yesu kazi ya wokovu alimaliza msalabani akiwa juu.
Yes. Yes.
Hapo ndiye alisema imekwisha.
Ndio.
Akiwa pale msalabani.
Yes.
Bible inasema akiwa kwa uchungu, akiwa kwa maumivu makali.
Ndio. Yes.
Hiyo ndio kilikuwa kipindi cha kutaka kujifungua wewe.
Ndio. Yes.
Hiyo ndio alikuwa matane peruma, akitaka kukufungua ili usalike mara ya pili.
Ndio. Yes. Ndio.
Akitaka kuzaa mzee ili asalike mara ya pili.
Yes. Ndio.
Akitaka kuzaa mama ili asalike mara ya pili.
Yes. Ndio.
Akiwa pale msalabani, hapo ndio kulikuwa na kiu, hapo ndio kulikuwa na aibu, hapo ndio maneno yaliandikwa, hapo ndio watu waliongea, hapo ndio watu walimtukana, hapo ndio alitemewa mate, hapo ndio alilishwa siki, hapo ndio alinyweshwa siki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Pale wakati wa wokovu ndio unaona mtu akiokoka, watu wengi wanamchekelea.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio unaona mtu akiokoka, wengi wanasema amerukwa kichwa.
Ndio. Yes.
Ndio unaona mtu akiokoka, wa marafiki wanakuchekea, wanasema ni nini unafanya?
Ndio. Yes. Ndio.
Tunajua huwezi kaa pale, maana pale msalabani ni maeneo makenjei, ni maeneo pa
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu alikejeliwa. Ukiwa pale msalabani, hapo ndio unaona kiu. Ukiwa pale msalabani, ndio unavalishwa kofia ya shinda, ndio maneno yananenwa wakati umeokoka. Ukiwa mpya kwa wokovu, ndio watu kunena, lakini ukipasabia midomo yote inafungwa, miujiza inaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakamkamata, tayari amefika Golgotha, akalazwa juu ya msalaba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Misumari ikaanzia kazi.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa hatua sasa ya roho zetu kubadilishwa.
Ndio. Yes.
Hallelujah to Christ of Nazareth.
Amen.
Bible inaniambia ya kwamba walipomwangika karibu msalabani na wakamsalimisha, walipomsimamisha msalabani, Bible inasema mahali pale ilikuwa kipindi ya masaa matatu, aliangikwa saa 6 kamili.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio masaa misumari ilianzia kuingia ndani ya mwili wa Bwana.
Yes. Ndio.
Alikaa masaa matatu kamili.
Yes.
Hiyo ndio safari ya wokovu.
Ndio.
Nasema namba 3 ni safari ya wokovu. Nasema namba 3 ni safari ya kufunguliwa. Nasema namba 3 ni safari ya kuitanishwa na Kristo. Safari namba 3 ni ya kuunganishwa na Bwana. Nasema namba 3. Yeah. Nasema namba 3 ni ya kupatana na Bwana. Nasema namba 3. Sitamisi hata nikimisi 1, sitamisi 3, hata nikimisi 2, sitamisi 3. Sema namba 3.
Number 3.
Hallelujah.
Amen.
Alikuwa nasema aliwekwa misumari saa 6.
Yes. Ndio.
Saa 6 ya mchana.
Yes.
Glory to Jesus of Nazareth.
Amen.
Bible inasema masaa hayo ndio kazi yote ilikuwa inafanyika.
Yes. Ndio.
Wewe hautasaidika na masiku 100.
Yes.
Masaa matatu inatosha maisha yako yabadilike.
Hallelujah.
Oh.
Yes.
Maandiko inaniambia wakamweka pale.
Ndio. Yes.
Akiwa pale msalabani.
Ndio.
Hiyo masaa matatu wakati ilianzia kuhesabiwa.
Yes.
Hapo ndio kila mtu mwenye mdomo aliweza tamka alilolipenda.
Ndio. Yes.
Alikuja alimwangalia akasema, eti alijifanya Mwokozi.
Ndio. Ndio.
Hebu ajiokoe kama ni Mwokozi.
Yes.
Akarudi akaenda zake.
Ndio.
Mwingine alikuja.
Yes.
Hiyo ni kipindi ya masaa matatu.
Ndio.
Lakini hebu nitangaze hivi, masaa matatu hayataishi, yatapita, ushuhuda upatikane.
Yes. Ndio.
Yawezekana uko kwa uchungu, uchungu wa masaa matatu, lakini masaa matatu hayataishi.
Yes.
Masaa matatu hayataishi, yatapita onekane.
Yes.
Yawezekana uko kwa matatizo ya masaa matatu, yatapita, Bwana aonekane.
Yes. Yes.
Maandiko inaniambia yale masaa matatu ndio wamama walikuja wakitikisa viuno, wanasema muone alijifanya ni nabii, mbona sasa hawezi tabiri?
Yes. Yes. Yes.
Wakaenda kule walitaka. Masaa matatu ndio utatukanwa. Kwa haya masaa matatu ndio watu watakuongea. Kwa haya masaa matatu ndio watu watakuacha. Kwa haya masaa matatu ndio watu watakuwekelea yote wanayopendezwa nayo. Kwa haya masaa matatu.
Yes, Lord.
Wazee walikuja.
Yes.
Walimtazama Yesu.
Ndio.
Wakamwangalia wakasema, kiongozi wa Yahudi eti.
Ndio.
Kiongozi wa Wayahudi eti.
Ndio.
Sasa si uongozi wako uonekane kama ni kiongozi.
Ehe.
Wakaondoka.
Ndio.
Katika kile kipindi.
Yes.
Haikuchukua muda mwingine.
Ndio.
Anasema kwa sababu ni mfalme.
Yes.
Lazima mfalme avalishwe kofia.
Ndio.
Akatengeneza kofia ya miiba.
Yes.
Iliyo ya kaliaba, akasokota akasokota.
Ndio.
Akaweka kwa mti akapandisha.
Yes.
Akapanda juu ya msalaba akapachika Yesu.
Ndio.
Tena damu ikaongezeka.
Yes.
Nashukuru Bwana.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ishara.
Yes.
Ya tupate hekima.
Ndio.
Ilikuwa ishara.
Yes.
Akili zetu zifanye kazi.
Ndio.
Ilikuwa ishara.
Yes.
Hautaokoka ubaki mjinga.
Ndio.
Hey, hey, hey.
Yes, yes, yes. Yes.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Akawekwa kofia.
Yes.
Ilikuwa na maana yake.
Ndio.
Ninashukuru Bwana Yesu.
Yes.
Hakuna kitu alifaniwa hakikuwa na maana yake.
Ndio. Kweli.
Unaweza tukanwa na ikose maana.
Yes.
Lakini kuanzia siku ya leo, kila pito utakayepitia, kama utakuwa mtu wa kiroho, kama utakuwa mtu wa kiroho, hakuna mapito utapitia ambayo yatakuwa na sababu yake, ambayo yatakuwa na maana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inaniambia ya kwamba wakati walikuwa katika ile hali, walipitia pale katika miaka masaa, ilipofika almost masaa mawili, damu imemwagika na maji
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
imemwagika.
Yes.
Matokeo ni nini? Kiu lazima kiingie kwa mwili.
Ndio.
Ndio unaona mtu akiwa amekatwa, kuna mahali kumeharibika.
Yes. Ndio.
Ukiona mtu ambaye amekatwa mahali na damu inavunja, ama pengine mtu yule damu yake inamwagika kwa njia moja na nyingine, anapoingizwa kwenye hospitali kupata matibabu, kitu kile kinafanyika.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio nasema kofia ni hekima. Ukipata Yesu unakuwa na hekima.
Ndio.
Glory to Jesus.
Amen.
Ukipata Yesu, unakuwa mshirika na Mkristo mwenye hekima.
Yes. Ndio.
Unafanya mambo kihekima.
Yes. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Wakati mtu anapovunja damu, anapopelekwa kwa maeneo ya matibabu, damu yake kama imevunja kwa wingi, kitu kile cha kwanza daktari hufanya, huweka ule mtu maji.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kweli.
Ya pili anafuatanishwa na damu.
Ndio.
Hawa mara nyingine vyote viwili vinaweza ambatanishwa.
Yes.
Ndio unaona pande ya masaa machache, pengine lisali moja hivi na nusu, Yesu aliishi kiu kwa sababu ya umwagikaji wa damu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na kisha akapasa sauti akasema, ninaona kiu.
Yes. Ndio.
Ninaona kiu.
Yes.
Bible inasema mtu hapo aliondoka mara moja.
Ndio. Yes.
Akatengeneza siki.
Ndio.
Akaichovya kwa fionzi.
Yes.
Akatengeneza mfionzi.
Ndio.
Akaichovya, akainua juu.
Yes.
Akamsindikizia kwa mdomo.
Ndio.
Yesu kuonja akasikia iko na ukali.
Yes.
Akatema chini.
Ndio.
Kipindi cha mateso haupati mtu akukupa maji.
Yes. Ndio.
Kipindi cha mateso yako haupati mtu akukupa faraja.
Yes. Ndio.
Kipindi cha mapito yako haupati mtu akwambia Yesu anakupenda.
Yes. Ndio.
Kipindi cha mapito na majaribu yanapotimia, marafiki wote hugeuka wa maadui.
Yes. Ndio. Yes.
Wanageuka wanakuwa watu wengine.
Yes.
Lakini ashukuriwe Bwana wa mabwana, pamoja na mapito yote ya Kristo, baba yake alikuwa pamoja naye.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio kipindi mpaka Bwana Yesu aliuliza babake, mbona umeniacha?
Yes. Ndio.
Baba yake akakaa kama amenyamaza.
Yes.
Wapendwa, hii safari sio rahisi.
Ndio.
Lazima tusimame imara, hata mambo yakiwa vipi, tujue Bwana alipitia.
Yes. Ndio. Yes.
Lazima tupitie na tutashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema kipindi ya kiu walimpa siki ambaye ni kali, hakuweza kuimeza akaitema.
Ndio. Yes. Ndio.
Machungu yakazidi.
Yes.
Ninainua Bwana Yesu, hata kama masindi ya machungu yalisindi, hayakuwepo miaka mirefu, hayakuwepo miezi 4, yalikuwa ni ya siku 3.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Baada ya siku 3 ushuhuda ulipatikana.
Yes. Ndio.
Maandiko inaniambia pale, wakati kipindi hicho cha kiu, hiyo ndio kipindi walimtukana, wengine wanamtemea mate.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa msalaba.
Ndio.
Jamani, hakikuwa kipindi kizuri.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika hiyo kipindi ilipokanyanga saa 6, mitambo iliharibika kabla Yesu ifike saa 6.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hapo ndio Yesu aliongea kila kitu.
Yes.
Hapo ndio alisema kila kitu.
Ndio.
Baba yangu, mbona umeniacha?
Yes.
Heli heli lema sabakithani.
Ndio.
Wakasema huyu mtu ni Elia anaita.
Kweli.
Hawaelewi kile Yesu anapitia.
Ndio.
Haikuchukua muda wakasema hebu tusubiri Elia kama anakuja kumuokoa.
Yes.
Unajua wote Israeli waliogopa Elia.
Ndio.
Walikuwa wanasikia Elia, tumbo zinashika maji.
Yes. Ndio.
Sasa huyo mzee angefika,
Yes.
Kile kitaokotwa hapo ni mavumbi na majivu.
Ndio. Yes.
Hakuwa mzee wa mchezo.
Ndio.
Waliposikia Eli Eli lama sabakthani, walianza kujipanga,
Yes. Ndio.
kwa sababu walikuwa wanajua Elia akifika moto utawaka, lakini hawajui huyu wanaongelea vibaya ndiye baba ya Elia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hawajui ndiye baba ya Elia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe milele.
Amen.
Maandiko inasema kabla ya ile masaa ndipo akasema, Baba yangu wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Katika hiyo hali alipomaliza yale maneno akasema yote yamekwisha.
Yes. Ndio. Yes. Arriba.
Akainamisha kichwa.
Amen.
Bible inasema alipoinamisha kichwa hakuna kitu akikukimbia, kila kitu kilitoroka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baada ya Bwana kukata roho, kila kitu kilitoroka.
Ndio. Yes.
Kulikuwa masaa hata jua ilitoroka uhai wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tuko na shujaa.
Yes.
Jamani, tuko na shujaa.
Yes.
Alipokata roho, mwanga wenyewe na mwezi zilitoroka, jua zilikimbia, giza ikatanda dunia yote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alikuwa nasema giza ikajaa ulimwengu kote, mpaka hapa Meru Kenya ikajaa giza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alikuwa inasema kwenye hiyo giza kukaanzia mtetemeko, hakuna anaona mwingine.
Yes. Ndio. Yes.
Jamani, wokovu sio kitu rahisi.
Ndio.
Jamani, wokovu sio kitu rahisi.
Hey.
Kama una wokovu shikilia.
Yes.
Usiache wokovu kwa ajili ya pesa.
Ndio.
Usiache wokovu kwa ajili ya kuoa.
Yes.
Usiache wokovu kwa ajili ya kuolewa.
Yes.
Heri heri wale wameshikilia wokovu.
Ndio.
Ninashangaa kuona wasichana wengine wanaacha wokovu ndio wapate kijana.
Yes. Ndio.
Ninashangaa kuona vijana wengine wavulana wanaacha wokovu ndio wapate msichana.
Yes. Ndio.
Jamani, hakuna kitu chochote kinaweza linganishwa na wokovu.
Yes. Ndio.
Kama una wokovu, tunza wokovu.
Yes.
Tunza wokovu.
Yes.
Tunza wokovu jamani.
Yes.
Wokovu una maana zaidi.
Ndio.
Uliletewa bei isiyo ya kawaida.
Yes.
Unaweza hesabu dola na pounds na dirham na zingine zote, lakini huwezi hesabu bei ya wokovu.
Ndio. Yes. Ndio.
Jamani, inavutia wokovu.
Yes.
Jamani, wokovu na kibali.
Ndio.
Jamani, wokovu na mafuta.
Yes.
Jamani, wokovu na upenyo.
Ndio.
Jamani, wokovu na ushuhuda.
Yes.
Jamani, wokovu, wokovu.
Hey. Riba mabuzi. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu apokee utukufu kwa sababu ya ujumbe wenye nguvu. Nataka nikupeleke sasa kwenye shuhuda, sikubariki na hali yako itabaki bila tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Lucy Makena, nimeokoka asubuhi ya leo na niko na ushuhuda wa Yesu. Niliingia mahali hapa 2012, Mungu akaniponya. Nilikuwa na shida ya macho. Nilikuwa nimeanza kuvalia miwani kutoka 91. Hiyo miaka yote nilikuwa naishi na miwani mpaka huku kukawa na black. Lakini kuingia mahali hapa Mungu alisema ataendelea kuniponya pole pole, na ukweli niliponya. Saa hizi sina shida yoyote. 20, nini hii mwaka iliisha, niliingia mahali hapa, Roho wa Mungu akasema ni uoga imebaki. Nilipona kitambo, ni mimi tu niko na uoga. Wakati niliasha miwani hapa, niliashia asha. Kutoka hiyo sijawahi sikia nini vile nilikuwa nasikia macho ikiwa inachoka, ilikuwa inaingia hata upepo, nilikuwa naangalia sioni vizuri. Saa hizi naona kilia, naona kila kitu, na hata nikitembea usiku sina shida yoyote na magari kwa barabara. Mungu wa Jesus Winner ameniponya, nasema apokea sifa na shukrani. Shuhuda mwingine ni wa mama, alianguka tena, mguu wake moja ikawa na shinda. Wakati nilikuja hapa Jumanne, Roho wa Mungu alitana wale mama sawa wako na shinda za kiuno, nilisimama na Mungu akamponya, na pia mimi nilikuwa na shinda ya mgongo niliponya. Saa hizi hana shinda, ni uoga tu imebaki. Jana nilimsimamisha na hata Saturday niliweza kumsimamisha, anasimama, ni uoga imebaki, lakini ako mzima na Mungu ampokee sifa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Kwa majina yangu naitwa Jacinta, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nakuja kushuhudia ukuu wa Mungu wa Jesus Winner kwa yale amenitendea. Ninashukuru Mungu maana Mungu aliniahidi kazi. On Tuesday tena akaniambia niende nipokee kazi. Nashukuru Mungu maana Wednesday nilipokea duka. Nasema sifa na utukufu nizimrejee Mwenyezi Mungu. Ushuhuda mwingine, nilikuwa mgonjwa na huku mgongo, lakini Mungu amemponya. Nasema sifa na utukufu zimrejee Mwenyezi Mungu.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Bwana atukuzwe kanisa. Mbele yenu ndugu Elisha Kawere, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Unaweza nitambua kwa sura ama kwa vazi, wakaniita jina langu nikaitika. Lakini leo ninatangaza kwamba aliyefufuka amefufuka ndani yangu, na mimi ni kiumbe kipya. Nasikia kilicho ndani yangu kikapata kuwa na nguvu, kama ni talanta ikapata kuwa na nguvu siku zote, kwa maana kifo cha Yesu kinaniita uzima wa milele. Mbarikiwa na muwe na amani ya Bwana.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Bwana Yesu asifiweni. Kwa majina naitwa Jeremiah, nimeokoka na mpenda Yesu. Nashukuru Bwana Mungu wa Jesus Winner amekuwa mwema kwangu. Nilikuja Jesus Winner nikiwa kijana mdogo, sikuwa na matumaini hata ya kusoma, lakini Mungu akaniahidi nitasoma. Tamu ya kwanza ikaisha bila mimi kuenda form 1, lakini Mungu akakuwa akiniahidi bado nitasoma. Akakuja akatimiza term 2, nikaenda form 1 nikasoma na akanisaidia nikawa mtu wa kwanza hiyo term nilipoenda. Akazidi kuniahidi bado nitasoma niende mpaka chuo kikuu. Mungu akakuwa mwaminifu, mwaka uliopita nimeenda college nimemaliza. Akazidi tena kuniahidi nitaenda hata nchi za nje. 2017 akanisaidia nikaenda Uganda, na mwaka uliopita wote nimekuwa Tanzania. Sema Mungu apokee sifa na utukufu.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Njirivasi Tonga na Njirivasi ambaye amebarikiwa na damu ya Yesu Kristo. Na kuya kushuhudia matendo ya Mwenyezi Mungu ambaye amenitendea wiki hii. Tangu kwa miaka mingi sana nimekaa nikiwa nasumbuka na kifua, nikaenda hospitali mara mingi, nikaenda mpaka ikabidi nipigwe x-ray hapa kuangalia kama roho iko sawa. Nikachukua hatua ya imani, nikambuku appointment, nikakuya nikaambia ndandi wangu vile kulivyo, akaniambia na Mungu wangu akushughulikie. Tena akaniahidi akaniambia, mwili wako sioni ukiwa na sinda yoyote, enda upunguze kukula chakula ambazo kiko na mafuta mingi, hasa kama nyama ambazo ziko na mafuta. Alafu ni Alhamisi ndio nilienda huko hospitali nikafanyiwa hiyo x-ray, nikarudisha kwa daktari. Daktari akaniambia huna shida yoyote. Vile ndandi wangu aliniambia nisikule nyama ambayo iko na mafuta, hivyo hivyo ndivyo daktari aliniambia nipunguze nyama ambazo ziko na mafuta na chakula ambazo kiko na mafuta mingi nisikule. Sifa na utukufu zirudie Jehova.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Kwa hivyo Mungu akubariki na akuonekanie. Nataka nikuombee wokovu. Yesu huyu tunamhubiri akuokoe. Sema, Bwana Yesu, mfalme wa amani, nisamehe dhambi na makosa, niokoe na unipe furaha ya wokovu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Hebu nishukuru Mungu kwa jambo hilo. Baba, ni asante kwa sababu ya neema ya wokovu. Umemsamea mpendwa kwa ajili ya utukufu wako, umemuita jina la upendo. Msafishe kwa damu yako, andika majina yake kitabu cha uzima, mpe neema ya kushinda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini, amen. Umeokoka. Mungu akupe neema ya kutembea vizuri na yeye kataa maovu ili ufaulu. Mungu akubariki sana. Nataka sasa nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba mfalme wa utukufu, pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo. Katika kipindi hiki ambapo tunakumbuka yale mateso na shida nyingi Bwana Yesu alipitia, pokea heshima Bwana. Atu celebrate kwa sababu uko kaburini. Zaidi ya mamilioni ya miaka ulitoka mle kaburini, ukachukuliwa na wingu la utukufu, ukapokelewa upande wa mkono wa kiume wa Mungu Baba, na unaishi katika enzi iliyo ya heshima na utukufu. Barikiwa Bwana. Ponya wagonjwa, fungua watu wako, tuhurumie tukiwa nchi. Uikumbuke nchi Mungu ni yako, imeitwa kwa majina yako. Ewe Bwana wa majeshi, nchi ikiaibika iwe na shinda na mateso, majirani wetu na wasiokupenda, wasiopenda nchi hii yako watasikia vile umetuachilia na tumeaibika, ndipo watauliza yu wapi sasa Mungu wa Wakenya? Bwana, inuka na utukufu wako, uiponye nchi na uibariki, uisamee na uiondolee hatia. Bariki watu wako na kuwasamea. Naomba uponyaji ushuke kwa nyumba hii, urejesho na maisha mazuri. Asante maana umetenda. Nafunga mapepo na mikosi, nimekataa majanga kwa taifa. Pone nchi yetu iwe na amani kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tunakuamini, amen. Mungu awabariki na wapenda. Peace be with you. Amen.